Aniambie nini? Hawezi kuniambia vitu vya kipuuzi mimi mwanangu. Mimi mwanangu hawezi kuniambia kitu cha kipuuzi chochote. Yeye anajua utaratibu wetu na anajua desturi zetu. Sisi bwana tuna utamaduni wetu bwana. Huwezi kutoka tu kina kumwambia mama yako vitu vya kipumbavu pumbavu. Mambo ya kipuuzi anajua neno na vijana hizi.
Kwa hiyo
Hata wewe njoo lete posa sasa hivi nitakukosesha. Akupende tu wewe mwenyewe mwanangu, akupende basi.
unazichukuliaje unavyokuwa unamwambia kwamba ni king'ang'a Zura?
Nani? Kuna ubaya gani kama nani kumwambia nini king'ang'a?
Eh, unapomwambia yule
Sasa kwa nini king'ang'a wa nini sasa?
sana mng'ang'ania Diamond.
Mimi sijui kama kamng'ang'ania.
Si hata yeye mwenyewe alizungumza kwenye mashamshami.
Akama kazungumza sasa kamuulize. Kama yeye kazungumza kamuulize. Mimi sijui.
Bana, umesikia maongezi ya mamake na Zuchu ambapo alikuwa anazungumza pia na sisi waandishi wa habari. Kuna mengi zaidi ambayo ameweza yeye mwenyewe kuweza kuyazungumza juu ya mahusiano ya mtoto wake pamoja na Nasibu Abdul, namzungumza Diamond. Kuna mengi zaidi ambayo ameyasema hapo kuhusiana na mahusiano yao. Moja kati ya kitu ambacho ameweza kukijibu ni juu ya upendo au penzi lao yeye na Nasibu, yani namzungumzia Zuchu. Lakini kuna kitu ambacho mama yake pia hajakifurahishwa, hajafurahishwa kwa hizi story ambazo zinaendelea mtandaoni kusema kwamba mtoto wake ni king'ang'a, yani ni king'ang'anizi, yani anamng'ang'ania Diamond. Yeye amesema kwamba kama ni king'ang'anizi basi kama wanahisi kwamba watu wanaosema Zuchu sijui ni king'ang'anizi, basi hilo sio swali ambalo yeye anaweza akalijibu yeye, wamfuate mwenyewe wakamuulize. Lakini kuna kitu kingine pia ambacho amekizungumza mama yake na Zuchu. Amesema kwamba mpaka sasa hivi hakuna mahari ambayo ameshapokea, na itakumbukwa pia kwenye mkutano ule mkuu wa CCM, Nandy alimuuliza Diamond kwamba vipi kwenye swala la kumuoa Zuchu. Diamond alijibu akasema kwamba very soon kabla ya Ramadhani atamuoa. So sasa hivi tunachokisubiria ni kuona hiyo kabla ya Ramadhani itakuwa kweli au itakuwaje. Lakini kuna mambo mengi pia ambayo amezungumza Mama Khadija Kopa, malkia wa mipasho Tanzania. Akasema kwamba yeye anachofahamu mtoto wake hawezi kuja kumletea stories za kama hizo, kusema kwamba oh, sijui nimepata mpenzi sijui na nini. No, kwa upande wake yeye hawezi bana kuletewa story kama hizo. Lakini wewe ukiwa kama familia, ukiwa kama mama, ukiwa kama mzazi, unalionaje pia swala hili? Unaweza pia ukaniachia comment hapo chini na nikasoma comment yako vizuri kabisa. Lakini sasa hivi tufahamu kwamba Zuchu na Diamond wako pamoja licha ya zile stories za kuachana kuwepo. Kwa sasa hivi bado wanaishi pamoja na maisha yao ya kila siku yanaendelea. Vipi kwa upande wako wewe unalionaje hili? Pia mimi nitasoma ujumbe wako hapo chini. Usisahau bana pia kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV ili kwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa BM Mbasha, unaweza kunitafuta hivyo kote kwenye mitandao yangu yote ya kijamii natumia BM Mbasha.